Mke wangu. Naona uko busy sana. Vipi, unaangalia nini?
Karibu mume wangu.
Asante. Mbona umekaa hapa nje? Umeme nao umekata. Joto sana imekusumbua eh?
Hamna mume wangu, naomba tuje nipunge upepo huko nje.
I see. Vipi lakini umeshindaje mke wangu?
Nimeshinda salama mume wangu. Wewe na kazi.
Namshukuru Mungu. Nimerudi salama kwa kweli.
Eti.
Shapoa. Vipi? Jaribu kuangalia angalia swala jana.
Sawa jana niangalia mume.
Ya tuanze tukapata mwokoto tukashinda shinda tena kitu kingine tukapata mengine. I see.
Mume wangu bwana, eh.
Da. Katika pesa zangu bwana. Mimi nafikiri ile swala letu tunaweza kufanikisha. Maana kule kazini umeenda, naona kidogo kuna watu wameanza kutuma maombi. Kwa hiyo unaweza kupata wafanyakazi kule ofisini kwangu. Ni kidogo na mimi napata muda wa kupumzika na kaa na mke wangu. Unajua tena.
Alikuja rafiki yako yule nani? Nani yule?
Mke wangu, subiri kwanza mke wangu.
Hapana mwanangu, siwezi kukubali. Hapana kabisa.
Wewe mke wangu. Mama, subiri kwanza.
Baba. Hapana.
Subiri kwanza basi.
Hapana.
Jamani.
Hapana.
Mwanamke. Subiri kwanza tuongee jamani, yataisha.
Tunaongea nini? Tunaongea nini?
Mke wangu. Eh? Vitu vingine si vya kupaniki mke wangu. Tulikaa chini tu tungeongea mke wangu, eh? Mbona yanaongeleka tu haya?
Mukali.
Mkali.
Eh.
Yule ambaye alikuwa na mama yake hivi karibuni.
Eh, ya huyo huyo.
Da. Ehe.
Amejaribu kunishauri jambo. Nikasema ngoja hadi mume wangu tushauriane. Mm.
Jambo gani hilo?
Jana haya maongezi. Yanatusumbua siku zote.
Ah.
Mm.
Ehe. Akakwambiaje?
Alijaribu kunishauri kwamba twende kanisani tukaokoke mume wangu.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Kwa sababu kule watuambia baada ya miezi 6 uende ukacheki. Mimi sasa kama mwezi mmoja tu hivi, tuite tena hospitali kwenda kucheki. Ungecheki kwanza kule, tulipata majibu basi ndio tunaweza kuchukua maamuzi mengine.
Lakini mume wangu, sisi tunasubiria huko hospitali, twende kwanza kanisani.
Mke wangu, mimi nafikiri tufanye kitu kimoja. Tusilazimishe kitu ambacho kimeshindikana. Mimi naona kwanza tufuatie majibu ya hospitali. Tushapata yale ndio tunaweza kuchukua hatua sasa kwenda wapi? Kubadilisha maamuzi. Sijui unanielewa. Mimi nafikiri tufanye kitu kama hicho mke wangu.
Mume wangu, kila kitu ninachokushauri mimi unakipinga. Kwa nini mume wangu? Hmm?
Mimi habari ya kwenda kanisani sihitaji. Mimi ni mtu mzima. Ndio maana nimekwambia cha msingi tuende kwanza hospitali. Madaktari wako nini? Sita.
Hapana. Ningekaa mimi hapa utanifanya kama hao wengine ulivyowafanya, na mimi si utaniua wewe.
Hapana bwana mke wangu, tumeishi miaka mingapi? Eh? Miaka yetu tuliishi si tuliingisha kutoa hata kafara.
Umesikia sasa wewe mwanaume? Ukome kunifuatilia na naondoka nyumbani kwako. Tena unikome kabisa.
Yinga. Yinga.
Ya, ndio bwana Monkali. Karibu sana ndugu yangu.
Hiyo bwana. Asante bwana, asante sana bwana Po.
Ndio bwana Monkali. Niambie ndugu yangu.
Maana ni siku nyingi hatuonani, siku kama tatu hivi hatuonani kabisa.
Bwana Paul, hizo siku mbili tatu ambazo kuziona kweli majukumu yalinibana, lakini ujio wangu Bwana Paul ni mkubwa kutokana na mambo ambayo yaliyonikuta hapa kati. Nadhani hata na wewe taarifa unayo, ila sasa haya mambo ni makubwa Bwana Paul. Nilichokuja nacho mimi naona nijitoe kwenye hiki chama.
What? Unasemaje wewe? Ujitoe kwenye chama?
Ni kweli Bwana Paul, hayo ndio maamuzi yangu. Hapa nilipofikia naona panatosha.
Bwana Monkali, unafikiri hili jambo ni rahisi rahisi tu? Kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni vigumu sana. Huwezi ukatoka kwenye hiki chama. Ulikubali masharti mwenyewe na ulikuja unalia tusaidie. Leo umepata utajiri, unaanza kubadilika badilika. Sio rahisi, sahau hiyo, haipo kabisa.
Bwana Paul, iwe rahisi sio rahisi, mimi naomba nijitoe kwenye hiki chama chenu cha kitambaa cheusi. Nimechoka tena, nimechoka, siwezi Bwana Paul.
Bwana Monkali, kumbuka kuwa kitambaa cheusi bado kinahitaji kafara yako. Leo unatoka kafara moja tunaanza kulalamika ujitoe. Mimi naona hapa umeanza kupanda kichwani. Naomba uondoke ndani kwangu. Toka sasa nyumbani kwangu. Toka.
Hapana Bwana Paul, kwa hiyo unashindwa kunisikiliza Paul? Nisikilize Paul, nisikilize.
Nishasema kwa kuwa umeshindwa kunielewa, naomba utoke. Toka. Nimeshasema toka bwana. Toka, ondoka. Watu wengine wanakuja kuwasaidia, unalia shida zenu, unawasaidia baada ya kuwasaidia, umeona umeshapata mafanikio, mnaanza kugeuka. Toka.
Orazi.
Zimwe.
Orazi.
Zimwe.
Orazi.
Zimwe. Mkuu, nina jambo nataka nikueleze mkuu.
Bila shaka eleza.
Kuna mwanachama anataka kujitoa kwenye chama chetu.
Ni nani huyo anayetaka kujitoa?
Monkali, yule kijana ambaye nilimuunganisha kupitia kwa mganga Maiko, ndio yeye anayetaka kujitoa mkuu.
Haina shida, nitamsubiria mganga Michael kwa niaba ya kunipa taarifa iliyokamilika. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Naomba ufanisi wa kazi uendelee. Ninahitaji kuona nguvu kubwa sana ya kitambaa cheusi inazidi kutawala ulimwengu mzima. Huyu atapotea. Tunaelewana?
Ndiyo mkuu.
Kazi iendelee. Orazi.
Zimwe.
Orazi.
Zimwe.
Sasa ninahitaji kila mtu afike majumbani mwao.
Ila kazi zirudi nyuma.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante dadangu.
Ah, nilikuwa nakusubiri kwa hamu.
Kweli kweli.
Karibu. Kuwa tu hapa.
Inanikumbusha mbali sana ile. Ndugu yangu bado wadogo wadogo, mko na nani? Yaani ile mdogo wako yule.
Aleni.
Aleni, yes. Yaani nikifika tu mbio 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 nakimbia.
Kawaida tu shemeji. Na wewe umejipanga mwenye mjengo kama wewe nini? Uko vizuri?
Ah, ni mipango tu. Mimi na dada yako hapa ndo tumefanya hii majadiliano haya ndo tumefikia hii hatua. Pia biashara ndio inatusaidia sana.
Ni kweli Evan. Yaani tulikuwa tupo pamoja sana kulipambana hilo swala.
Ni kweli kabisa mke wangu unachosema. Na ndio maana tunaona tumwagize mdogo wako hapa ili kusudi atusaidie kule kazini. Kwa mambo yamekuwa mengi. Ah, bwana shemeji. Mimi naona muda umeenda sana. Ngoja niwache na dada yako hapa, nataka niende kule kazini. Si unajua tena. Yaani kaandae mazingira vizuri.
Sawa sawa.
Maana utakiwa ukaa hapa kama ulivyokuwa kijijini kule, lazima uanze kufight. Toto mke wangu. Mimi naona niondoke, mwanangu umeshaenda, niende kazini. Nashukuru sana kwa matunda. Leo naona mama umeamua kuniandalia kuniongezea vitamini C. Jamani, mbaki salama. Haya.
Dada, ya kusema kweli shemeji ni mkarimu. Yaani ni mcheshi kweli kweli, kifupi nimempenda. Yaani sijui niseme vipi, yaani si mnaishi mle ndani. Na hisi ndio mna furaha kweli.
Yaani wewe shemeji yako unavyomuona hivi ndio jinsi alivyo. Na tunavyoishi ndio hivyo hivyo. Kama unavyomuona. Evans mdogo wangu.
Naam dada.
Ukiachana na hayo, leo na jambo la msingi nataka nikwambie.
Sawa dada. Ni jambo gani hilo?
Kuhusiana na shemeji yako. Kuna matatizo hapa katikati yalitokea.
Ndio.
Na nikijaribu kumwelekeza shemeji yako unakuwa nielewe kabisa. Na nimeona leo ni nafasi nzuri nikwambie mdogo wangu. Sawa mdogo wangu.
Sawa dada.
Evans mdogo wangu, ni vigumu sana kukuambia. Ila leo nataka kwenda kwa mchungaji.
Kwa mchungaji dada?
Hiyo ndio nafasi yenyewe. Na ngoja nikajiandae niweze kuelekea huko. Ila usije kumwambia shemeji yako. Sawa?
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Kuwa makini sawa?
Sawa dada, nawe kuwa makini huko unakoenda.